Chizi tu.
Chizi tu.
Hapa mixa utaila tu. Upo?
Eh.
Sijazoea hivyo.
Hamna.
Hamna. Kawaida tu na kwenye hujazoea.
Kawaida.
Naye nawasikiliza jamani nini?
Ehe, mmenikumbusha. Mama yake madolari. Hiyo mnayo?
Hii mimi sina hii mpya, hebu nipe hizo.
Alinifuata. Bwana eti la bia nikapata shilingi 10,000. Nimempigia sasa hivi.
Wewe yule mama.
Umkopesha 10,000 na mwanae ana hela.
Mama ana mikopo.
Utazani kausha damu.
Mimi simo.
Au yule madawesi ajifanya bosi, inakuwaje mama yake akope hela na asimpe?
Wewe acha.
Kaishiwa.
Hiyo jina tu kwanza. Atafuta kiki.
Hatari. Ai, mambo ya umbea na wacheni nyewe. Wambea kaa nini? Niondoke gezangu mwanangu, tuondoke.
Ndo singi.
Tuondoke mwanangu.
We acha tu jamani.
Tuishie mwanangu, ambia kaa kitu gani?
We nenda huko
Ndo amekuwa hayo tena.
Ah, twende mwanangu, twende twende.
yashakushinda. Haya, uf. Afadhali ameondoka maana ni
Jamani. Afadhali alivyoondoka. Sheria mnaijua.
Kumbe kaa mie.
Habiba kama hajajenga mwaka huu, jengi tena.
Haya makubwa.
Yule anajua kudanga yule. Yule mpiga debe yule anaondoka naye.
Yene.
Yule juzi kapita kipofu pale kaondoka naye. Yule anajua yule. Anajua yule. Wewe mbona tuangalia hivyo naye vipi?
Atoka na bwanangu mimi.
Bwana wako.
Dunia imeisha. Yaani yule atajuta. Yaani sehemu yote nikikutana naye ana mimi yule.
Shoga yangu nayo sio leo unakaa mwitika huyo. Wewe huyu mjui huyo. Huyu mtu mwingine kupo mbea mbea, alafu mwingine kupo muongo. Kwa hiyo simsikize sana.
Sikiliza, jiongeze.
Yaani sikubali. Bwanangu mimi amchukue hivi hivi. Patachimbika hapa.
White vipi?
Safi blaza.
Sasa ndugu yangu, kuna huyu binti huyu unatoka naye huyu, wazazi wake analalamika sana kwamba anakataa wachumba.
Naam.
Mwenyewe anadai kwamba sijui mmekubaliana utamuoa. Sasa utamuoa kweli au unataka kumchezea mtoto wa watu?
Ukweli upo hivi. Kwa sasa hapana, kwa sababu najitafuta kwanza, nikipata hela nitamuoa.
Yaani kwamba huwezi kumuoa kwa sababu hauna hela.
Ndio.
Sasa White, usichokijua iko hivi.
Naam. Ndio.
Wakati mwingine, yani wewe unaposubiri kwanza upate hela kwanza ndio uoe, na Mungu naye anasubiri wewe uoe ndio akupe hela.
Ni kweli?
Na ndio maana wakati mwingine unaweza kuona kwamba mtu akiwa single mambo yake yanaenda ovyo ovyo. Akioa tu riski zinafunguka.
Ni kweli blaza, inatokeaga sana.
Umeona? Kwa hiyo hayo mambo ya kupata hela sio na nini, mwachie Mwenyezi Mungu. Kama kakupenda na wewe umempenda, mmeliziana, muoe. Sio unamchezea mtoto wa watu.
Sawa.
Dada, mi nimekuja. Swala la kuja hapa ni kuhusu ni yule mpenzi wangu ambaye wanamuita White. Yaani kila nikigusia swala la kutaka kunioa anakuwa ni mbishi. Hataki, yani hataki swala hilo kulisikia kabisa, kuja kuleta barua nyumbani. Yaani nimekaa nimemwambia sana na nimeongea naye sana, lakini ni mbishi, hataki hata kuelewa. Nimemwambia niko tayari hata kulala chini, kwanza naye maisha kulala chini. Niko tayari hata tuanze maisha na kuanza kununua sufuria hata hilo moja, lakini vyote kakataa. Yaani ananichanganya dadangu, sijui nifanyeje ili anielewe White kama mimi nampenda na nia naye ataka kuja kunioa.
Du. Kwanza pole mdogo wangu. Hivi wanaume sasa hivi unawaelewa wewe? Yule mwanaume navyoona hakupendi. Hata mimi nishaikuwa na mwanaume wa hivyo hivyo. Nikaamua kuachana naye kabisa. Mimi nachokushauri, sisi tunaelewana? Achana na huyo mwanaume. Mbona wewe ni mtoto mzuri tu? Eh? Yaani ulivyo, yani sijaona kabisa unachomng'ang'ania huyo White. Ana nini kwanza? Hmm? Mtu hataki kwenda kujitambulisha kwenu. Unamng'ang'ania ili weje? Hebu achana naye bana. Tafuta kijana mwingine wa kukuoa.
Basi sawa dadangu, hilo nitalifanyia kazi.
Mimi unanifurahisha kweli yani.
Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda mimi ndo nazidi kukupenda. Angalia jinsi ulivyo, yani rangi yako. Rangi yako unajua OG, yani original. Eh? Yaani unajua mimi tangia ile siku ya kwanza nilipozaliwa ile. Unaona watu wakizaliwa soga wanalia. Sasa mimi nilipolia pale nilikuwa nakulilia wewe ujue. Eh? Yaani leo nataka tukae, tutafute sehemu tukafurahie maumbile ipasavyo mimi na wewe. Eh. Unajua mtoto unanikosha wewe. Hivi nguo ndo ile ninakununulia kipindi kile?
Ndio ile.
Ah. Kwa hiyo ni mambo haya tuyapangilie taratibu. Kila kitu kitakaa sawa. Unaona?
Wewe malaya hapo unafanya nini?
Eh?
Hapo unafanya nini? Kumbe wanayosema watu kweli ni ya kweli eh? Watu wanaosema kule wanawake wanakuja hapa wananizushia maneno kumbe ni ya kweli eh?
Ya kweli? Eh, unajua mke wangu, hebu ngoja kwanza. Unajua mimi hapa sielewi hapa. Yaani leo ndio naamini kama kweli ushirikina upo mke wangu. Wallahi, leo mimi ndio naamini kwamba kweli ushirikina upo. Ina maana huyu sio wewe huyu. Huyu sio wewe. Unajua sielewi, unajua kwa sababu gani mke wangu? Mimi nimetoka huku, unaona? Nikakuona wewe umesimama hapa. Sasa nilipoona umesimama hapa, ndio nikaamua nije ili tupige story. Sasa nashangaa na wewe tena unatokea huku. Ina maana huyu sio wewe huyu? Ah, mke wangu wallahi nakwambia ushirikina upo. Ushirikina upo.
Au mume wangu ni jini maaba.
Inaweza kama majini maaba eti eh?
Eh.
Kwa sababu alikuwa wewe kabisa.
Hapana, itakuwa ni jini maaba.
Eh.
Eh, mtu ondoke zetu mume wangu.
Eh, kweli ushirikina upo yani.
Ah, Jaki Mdudu.
Oya, dudu mwenyewe.
Ah, nakuona mwanangu.
Niambie mdudu mwenyewe.
Itakuwaje ndugu yangu?
Kama kaa dadi boy.
Naona ile ile.
Ah, safi tu.
Bwana, unampata yule dada Habiba?
Habiba.
Habiba Mikopo.
Eh, Habiba Mikopo namjua.
Yule yule dada. Oya mwanangu alichonifanya. Alichonifanya.
Habiba huyu yule Habiba au?
Ndio huyo huyo mwanangu nakwambia.
Twende.
Juzi si nilikuwa naye. Mazingira ya mtaani kwake, si unajua mambo yetu. Mambo ya huduma.
Yale?
Eh.
Kumbe mbaya.
Ah, yale yale mwanangu. Sasa nimemaliza shughuli, si unajua zile. Shamaliza navaa nini nipo zangu. Natoka nje sana jisachi. Simu sioni.
Simu.
Simu.
Yaani simu uioni mkoa?
Wawili.
Wewe na Habiba.
Naam. Namuuliza kuhusu simu yangu. Anaanza kunipigia makelele, anataka nitie mwizi. Ananifukuza ndani kwake.
Habiba huyu huyu?
Oa, hii vita kaitangaza. Popote nitapomuona mimi naanza naye.
Ndugu yangu vipi? Mbona leo unaonekana kama hauko sawa? Kulikoni?
Njaa inauma.
Njaa inauma?
Mimi sijaachiwa chakula hata kidogo yani. Sijabakishiwa hata kidogo. Unajua pale nakaa kwa mama pale.
Eh.
Ah, hajaniachia hata chakula yani.
Kwa hiyo wamemaliza chakula chote hawajakubakishia?
Ndio, hawajaniachia hata chakula hata kidogo yani, hata kidogo. Sasa mimi ninakula wapi leo?
Kwa hiyo nyumbani kwenu wamemaliza chakula chote na hawajakubakishia.
Ndio, sinakaa kwa mama pale hajanibakishia chakula chochote.
Sasa wewe hapo unachoshangaa kitu gani? Unachoshangaa wewe hapo kitu gani? Eh? Unajua binadamu ni kawaida yao kuwa wa roho. Binadamu wa roho, binadamu wa melo. Unaona bwana? Kwa sababu gani? Wewe hebu jiulize, binadamu walijuaje kama mkojo una chumvi? Walijuaje?
Mkojo una chumvi?
Eh, walijuaje kama sio uroho? Eh?
Mkojo una chumvi.
Eh? Walijuaje binadamu kama mkojo una chumvi? Yaani ladha ya mkojo ni chumvi chumvi, mkojo una chumvi. Binadamu walijuaje? Ni uroho. Kwa hiyo wewe usishangae kuona kwamba kwenu wamekula chakula chote hawajakubakishia. Usishangae. Ndio binadamu walivyo. Yaani uroho binadamu ndio kawaida yao.
Sasa mimi naenda kula wapi sasa?
Kale tu jalalani. Eh, haina shida, kale jalalani. Jalalani vyakula watu sana tupa huko. Jikaze mtoto wa kiume, unalilia nini?
Ehe, shoga yangu. Nishachoka habari zako za mapenzi. White white. Kwanza white yenyewe ni malaya.
Malaya ni mbwa. Yaani White ni malaya. Shoga yangu mimi nachokushauri achana naye. Kila siku White White White, shoga yangu mimi nimechoka. Kwa unachokushauri achana na White. Shoga yangu achana na White. Yaani White kwanza ni malaya mbwa, dunia ya mwisho. Mimi nachokushauri achana naye shoga yangu.
Sawa. Mimi najua yote hayo. Lakini mimi nampenda White. Nampenda sana White. Na unajua kabisa kipenda choroo ula nyama mbichi.
Na sasa subiria ule hiyo nyama mbichi. Kapo hapo shoga yangu. Endelea kuisubiri nyama mbichi. Itakuja nyama ya kuchoma.
Unajua mpenzi wangu sasa hivi umebadilika sana kusema kwa Mungu. Tofauti mwanzo wakati tunaanza mahusiano yetu. Sasa hivi si umekuaje yani? Kuna shida gani sasa hivi? Jana nimekwambia unipikie, umegoma. Juzi nimekwambia naendelea moja kuoga, umekataa. Kuna shida gani mama mtu?
Una mke. Sawa? Una mke. Hukunioa mimi. Na sio hujenyeka ndani eti nichukue sijui maji nikakuogeshe, masi tuogeke, sijui nikulishe, hujanioa.
Unajua mpenzi wangu sasa hivi umebadilika sana kusema kwa Mungu. Au nitendea kabisa. Unafanya namkumbuka pani namkumbuka paka mke wangu. Kuna shida gani sasa hivi?
Wewe mke wako kafuata nini hapa? Yaani wewe mke wako hapa kafuata nini? Siku zote umekuja kukaa hapa. Kwani ulikuwa hujui kama mwanamke wewe? Ndio nakwambia ungeenda kwa mke wako. Ukiona hivyo kuna vitu umekosa huko mbona umekuja hapa. Tena tafadhali. Tunaongea mambo yetu, usiingize mambo ya mke wako hapa. Sura nyelewa.
Unanikosea hivyo mpenzi kweli? Unajua nia ya kutafuta wewe ni enjoy. Alafu nilifosiwa na wazazi tu.
Shoga yangu. Na masiku.
Poa vipi?
Na siku nyingi.
Safi.
Ilo danga langu kwa nyumbani. Nimeenda kwa mganga shoga yangu, nimelifilimba. Limeweka zuzu pale nyumbani. Makia anachokitaka ananipa.
Shoga yangu ndo upo hivyo.
Yeah, nakwambia sasa hivi kwa nyumbani kaa zuzu. Ninachotaka ananipa. Yaani nisimwambie kitu asifanye.
Da, wanaume Mungu awape pepo ya upendeleo. Jamani, nyumbani kwao wanarogwa, ndugu zao wanawaroga, wake zao wanawaroga, michepuko yao inawaroga. Jamani, mpaka wanatia huruma.
Naombea.
Wewe
tena. Ai.
Kuna mambo yangu na wai. Nitakuja kuambia.
Wewe na njoo. Analinga.
Huyo mwenyewe naye.
Jamani.
Hey, wewe si ndio ulituambia kwamba kuna umbea wetu huko?
Hey, yaani uko uchizi tu. Tusipelekeshe CD mbele. Picha linaanza. Bwai huyo hapa.
Kafanya.
Bwai vipi mwanangu, dadi msanii ndo wewe, nchi yetu hii tunakutegemea. Oh, video zangu haziendi, simu yangu nimeibiwa. Kuibia sio tatizo, nikajua kakabwa.
Jamani.
Abiba.
Yaani
sheria mnaijua? Abiba bwana. Abiba bwana kamwibia simu. Bwai, kala utamu akabeba na mfuko.
Jamani.
Mwaka wetu. Yaani utamu unapewa. Hapo yote 9 10. Kadai simu asitiwe mwizi. Mwizi mwizi mwizi. Bwai akasema tutakutana. Kwa hiyo akatangaza vita.
Katangaza vita.
Hey. Usi mnamjua yule boy vilasta hivi.
Kazi anayo.
Yangu macho wenzenu.
Sasa hivi.
Salama, karibu.
Wazima jamani.
Wazima sijui wewe.
Za masiku. Maisha yanaendaje?
Jamani, subirini kwanza, kuna nguo zangu sijaanua jamani. Narudi. Habiba upo?
Nipo.
Nimekumisi.
Tena.
Haya.
Safi wazima.
Wazima.
Za huko.
Wamisi pia uko. Karibu.
Asante.
Jamani. Mwanzo nimeacha mboga huko jikoni hata sielewi. Hapa sijui kwa nikaangalia maana bwana sijakauda akakunifokea. Asijaka kunifokea. Si unamjua?
Namjua shoga yangu.
Oya, sijui kwa mimi ni wai ila baadaye nitakuja.
Haya baadaye.
Mwenzangu.
Basi na mimi ngoja nikachote maji huko bombeni, maji.
Ni ya shida sana.
Mama alikuwa ananipigia sijui ana shida gani. Abe mama.
Mimi hapa naenda kumpigia mume wangu. Nisije nikaachika kwenye ndoa bure.
Watu vipi? Mbona wanaondoka wote jamani? Hivi wewe dadi bwai, wewe kunitangazia mimi mtaani kama nimekuibia simu yako mimi? Eh? Mimi nimekuibia simu yako kwa simu gani? Alafu sikia nikwambie, mimi Habiba mwenzio muuni. Wauni wote unawajua hapa kitaani, wako hapa. Mimi mwenyewe kwanza muuni, nikuibia simu yako kwa simu gani? Utelezi wewe.
Kwani mwanamke anajiamini nini huyu? Yaani katoka kwake kaja nyumbani.
Shogangu mambo?
Safi za uzima wako.
Niko poa shogangu. Hivi hizi taarifa unazosikia ni za ukweli?
Taarifa gani?
Yaani nasikia shogangu muunganishwa danga huko lina mihela yake umeikataa.
Shogangu, hizo taarifa ni za ukweli. Nimelikataa kwa sababu japokuwa kuangalia na maisha yangu nayoishi, mazingira yangu, isiwe sababu kwamba mimi naweza nikajiuza au nikawa malaya wa namna hiyo. Huu mwili nauheshimu sana. Nina utu wangu, kwa hiyo siwezi kufanya upumbavu.
Yaani shogangu, ningekuwa mimi Chichilavu ningekuwepo. Hey, fanya kama unaona shoga yangu. Hilo danga kwanza lingenikuma. Yaani fanya kama unaona. Yaani hizo bati zinakuja, yaani hiyo bati ingekuja kama kwangu mimi. Hey.
Sikiliza. Naona kama unavyoongea utakuwa unalitaka wewe. Basi mfuate wewe mamilo atakuunganishia.
Yaani ama kweli upele unaota kwa watu ambao hawana kucha.
Kwa hiyo hilo shoga yangu unalifurahia. Basi kama unalitaka.
Shoga yangu, danga lina sasampa shoga yangu, danga lina sasampa. Shoga yangu mwenyewe muuza chips pale. Hivi kweli shoga yangu?